Hapa kwenye Sema na Citizen. Lakini kwa sasa tuelekee magharibi mwa Kenya ambapo maafisa wa polisi eneo bunge la Shinyalu katika kaunti ya Kakamega wanamzuilia mzee wa miaka 56 kutoka kijiji cha Shabwali kwa tuhuma za kumuua kijana wa nduguye, huku mwingine akilazwa katika hospitali kuu ya Kakamega akiwa na majeraha mabaya mwilini kutokana na mzozo wa ardhi. Wakazi waliokuwa na hamaki waliteketeza nyumba nne za mshukiwa. Wanakijiji pamoja na mamake marehemu wanasema mwenda zake ambaye alikuwa wa umri wa miaka 31 amekuwa akigombana na mshukiwa Robert Makotsi kuhusu kipande cha ardhi. OCPD wa Shinyalu Robert Makau amesema kuwa mshukiwa alimvamia marehemu kwa panga na kumkata kichwani kabla ya kumgeukia rafiki yake marehemu alipokuwa akijaribu kuwatuliza wawili hao. Sasa polisi wanamzuilia mshukiwa akisubiri kufunguliwa mashtaka ya mauaji.
Nikaitwa, Robert amepika Eric na ameanguka. When I came here nilipata huyu kijana amelala hapa, hakuwa anapumua, alikuwa anapumua lakini sile. So I decided kutafuta means nipeleke hospitali, nikapeleka Shieywe, haikuwezekana, nikapeleka General. Then madaktari walikuwa wanamshughulikia. Around saa 7, saa 8 mimi nikatoka huko nikaacha Robert akiwa na huyu mtoto. In the morning amekufa. Shida ilikuwa kwamba the boy wants his portion and the uncle is not willing. Maybe, I don't know. I've talked to him several times kwamba achukue kilicho cha watoto awapee. He was not willing to do it.
Nimeshasikia mzozo yao, mjomba yangu huwa anakuja huko nyumbani kunieleza vile wanaishi. Juu kula kwake ni ngumu, sababu hana mahali pa kulima. Robert naye amekatalia pahali popote. Kuishi hapa kwake, anakujanga hapa kama panya, ili akiingia tu kwa nyumba alale, subuhi ajitafutie vile atakula.
Katibu mkuu wa muungano wa walimu wanaofunza wanafunzi